Kabobosaka lesababosika. Takasa watu wako, fungua watu wako, ondoa kila roho Bwana
Inayofunga maisha yake, ondoa kila nguvu za giza zilizokithiri Bwana, ondoa kila pepo iseketabosaya inayopiga vita maisha yake, yanayopiga vita likamosaya libosika, kila roho ya vita kwa anga yake, kila roho ya vita, kila roho ya vita iseka, kila roho ya vita libosaya, kila roho ya vita unaiondoa, kila roho ya vita unaitoa kwa mwili wake, unaitoa roho ya vita, roho ya vita, roho ya vita ikatoke libosaya, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ing'olewe kwa mwili wako, ing'olewe kwa anga yako, ing'olewe kila nguvu zinazopigana na maisha yako, zinazopigana na mwili wako, zinazopigana na watoto wako, zinazopigana na imani yako, zinazopigana na ndoa yako, inang'oa, ng'oa, ng'oa hiyo roho ya maagano, ng'oa hiyo roho, Yesa, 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 ekamo, ekaya, madhabahu za manyoka, maroho ya manyoka, majina ya manyoka, waganga, wachawi, mapepo wachawi wote, eseketa, inaing'oa kila roho wanaotumia miili yao, nguvu zao, akili zao, vipawa vyao, ing'olewe. Yes.
Likabozaya.
Kuna watu walikuwa na ujanja, kuna watu watoto wako walikuwa wanasoma wanashika masomo, kuna watu walikuwa wawerevu sana watoto wako wakapokonywa akili zao, wakapokonywa vipawa vyao. Kuna watu walikuwa wanaendelea vizuri, walikuwa na maisha mazuri, wakapokonywa mali yao, wakapokonywa mali yao, wakapokonywa mali yao, wakapokonywa mali yao. Kuna watu walikuwa na wachumba, wakapokonywa uchumba wao. Kuna watu walikuwa na ndoa, wakapokonywa ndoa zao. Kuna watu walikuwa na pesa, wakapokonywa pesa zao. Kuna watu walikuwa na kazi, wakapokonywa kazi zao. Kuna watu walikuwa na watoto, wakapokonywa watoto wao. Kuna watu walikuwa na wazazi, wakapokonywa wazazi wao. Kila roho iliyoingilia kati ikakutawanyisha wewe na wapendwa wako, wewe na maisha yako, kuanzia sasa hiyo roho Baba unaiteka mateka, naishika mateka, naishika mateka. Hiyo roho inakuja usiku na mandoto mabaya, mandoto mabaya, rebosaya inananana, maroho za mawanga, watu wanatuma kwako, watu wanatuma kwako, wakuchunguze maisha yako vile unaendelea, masomo yako vile unaendelea. Ninasema natuma roho ya msako, natuma roho ya msako, natuma roho ya msako, kila madhabahu yasakwe, kila uchawi usakwe, kila maroho yasakwe, maroho ya makaburini, maroho ibosaya, kila roho ya jeneza, kila roho ya majeneza unaota na watu waliokufa, unakula na watu waliokula, waliokufa, wanakulisha vyakula. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti ikatoke kwa mwili wako, roho ya kuvunja masomo yako, inaondoa kazi zako, huduma yako. Hiyo ni roho ya mauti inayoua kila kitu chako. Hiyo ni roho ya mauti inaua vitu vyako, inaua ibosaya, ikamata, kamata, kamata Yesu, kamata, kamata Yesu, kamata, toa hiyo maroho, toa uchawi, toa mapigo, toa rima, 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 Yesu, achilia moto, kila roho ichoma ya uchawi, ichoma ya maagano, ichoma ya mapepo, ichoma, choma, choma, choma hiyo nyoka, choma uchawi, choma machawi, choma hizo roho zilizovalishwa usiku, inang'oa, ikaharibu hizo maroho, inang'oa waliotamka mwili wako, wanaolala na wewe usiku usiku, wale wanalala na wewe, wanalala na wewe chini ya maombi, ibosai, inang'oa.
Kila roho inayotuma kwako inakuchunguza maisha yako na inapeleka ripoti. Anga yako imefunikwa. Ni kama ukiomba unahisi kwa moyo wako kwamba ya maombi haifikii Mungu. Anga imefungwa katika jina la Yesu. Hilo jipazia lililofunika huduma yako haipandi. Kile unachomaana anga yako ya maombi imefunikwa, badala mume wako unapomfanyia na unapojiheshimu bado anakuendelea kukufanyia maovu.
Weka Bosaya, kwani Mungu wako asikii? Kwa sababu anga yako imefunikwa, kwa sababu anga yako imefungwa. Napasua anga, napasua anga, napasua anga, napasua hiyo anga, anga ya maroho, napasua anga, anga ya majini, napasua anga, anga ya kichawi, napasua, pasua hiyo anga, pasua hiyo anga, pasua hiyo anga. Hizo manguo zao nyeusi, hizo manguo zao nyekundu waliofunika, ayayayaya, lebosika, ayayaya,
Kuna watu waliwekwa kwa chupa. Kila ilipofika masaa ya usiku, mchawi anaenda kuangalia kwa chupa kama umetoka. Vifungo vya gereza walikuita kiuchawi, walichukua kivuli chako kiuchawi. Kila unapotaka kupiga hatua huko kwa chupa, anakuangalia familia yako, watoto wako, kazi yako, huduma yako iko kwa chupa. Hata unapoomba, unapopishana na wao, wanakusoni kwa sababu anajua hakuna mahali unaenda, maana alikuweka kwa chupa. Tunaachilia maombi pale kwa chupa mpaka usikie sauti ya Mungu, ile chupa ikapasuke
na wewe utoke. Naachilia maombi ya kuvunja, naachilia maombi ya kuvunja, naachilia maombi ya kuvunja walioweka kwa tunguru, walioweka kwa chupa, ninaachilia maombi, ninavunja chupa zao, ninavunja vunja, ninavunja vunja, ninavunja vunja, vunja hizo chupa, vunja hizo chupa, vunja hizo chupa, vunja hizo chupa, vunja vunja, toka kwa chupa, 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 hiyo chupa yao ikavunjika, hiyo chupa ivunjika, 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 ivunjika.
Punguza sauti ya mtu. Sekaba. Kila sauti. Kwa nini uliwekwa? Wakichukua kivuli chako, wamechukua kila kitu chako. Unapotaka kupiga hatua, hata ukicheza chama utakoniwa tu. Hata ukipata pesa hauoni mahali unaenda. Kila unalolifanya halionekani na watu, na hata wewe mwenyewe haulioni. Umebaki maisha ya kung'ang'ana. Najaribu kutafuta uamirishe nyumba yako. Ameanza huyo wa nyumba yako na kuvunja moyo, maana uko kwa chupa. Hataki kukuona ukifurahi, hataki kukuona unapiga hatua. Umezungukwa na uchawi. Chupa imewekewa nyoka, chupa imewekewa nyoka, ulinzi wake ni nyoka. Kila spirit ya nyoka, kila spirit ya uchawi, kila spirit. Oh Jesus, oh my Lord, naachilia moto pale palipopelekwa picha yake, palipopelekwa jina lake. Hiyo sauti nataka irudi nyuma, punguza hiyo sauti. Oh my Lord.
Moto, naachilia moto pale walipopeleka majina yako, walipopeleka pesa yako, naachilia moto Baba, hata hiyo nyoka chomeke, ninachoma choma Baba, ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, hicho kikao cha waganga, cha wachawi, achilia moto, wanaofunga maisha ya watu, wanaofunga riba Baba, achilia moto, achilia moto, achilia moto, fire, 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 fire. Unaishi maisha ya kwa mkono mchawi. Toka kwa mkono mchawi, toka kwa mkono mchawi, toka kwa mikono yake. Yaani unafanya jambo alafu unapoa sauti unasema kama ni mkono wa mtu ataona. Oh my God. Uko kwa mkono wake, anakukontroli wewe akili zako, anakukontroli wewe maisha yako, uko kwa mikono yake. Akifika kwa nyumba na kuweka kwa chupa, anakwambia tulia hapo na hautatoka. Hiyo ndoa utafurahi, hayo maisha utafurahi, hiyo kazi utafurahi, hao watoto utafurahi. Nasema leo natuma msako huko kwenu, natuma msako, tuma msako, saka kila roho iliyokamata maisha yako, kazi zako, nyota yako, kibali chako. Achilia moto, achilia moto, Baba choma kila nguvu za giza, za uchawi, baba yao, maagano ya pale nyumbani walipozaliwa, inasaya, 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 tuma moto, choma majina, tuma moto, choma Baba, choma Baba, choma, choma, Yesu, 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 moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, kila roho tunaichoma, kila madhabahu tunazichoma, kila maagano tunayachoma, maroho ya makuku makukuta walipeleka kuwa kafara ili wafunge, lakini leo wanachoma, lakini leo tunaharibu, haribu, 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 hapo hapo palipo wachawi, hapo hapo kwa huyo mganga, hapo hapo, hapo hapo walipokaa, hapo hapo Yesu hapo, Yesu hapo, ondoa Baba majina yake, ondoa Baba, ondoa nyota yake, ondoa watoto wake, ondoa huduma yake, ondoa, ondoa biashara yake ilipelekwa wameshindwa Baba, retire, retire, retire. Ash. Ikababusa. Watembelee Bwana. Weka huru, weka huru, weka huru kila roho ambayo sio yako imetumwa, ingine imejituma. Hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba tunakata Baba, hizo kamba Baba zilizofunga miguu yake, aendi mbali, aendi mbali. Yaani akijaribu kwenda anaregeshwa nyuma, akijaribu kupiga hatua, ah Baba, ah Baba, yeye si mbuzi, ni mwanadamu. Yeye sio mbuzi, ni mwanadamu. Wamefunga kamba. Bwana Yesu hata akipata pesa kubwa ni pesa ndogo sana kwa watu wengine. Akipata 10,000 haiongezeke, akipata 50,000 haiongezeke, badala ya kuongezeka inarudi nyuma, mpaka anabaki anaombaomba. Bwana Yesu, ninakataa hiyo roho, nakataa hiyo roho ya kurudi nyuma, naikataa, nakataa, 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 nakataa. Kata hiyo kamba, kata hiyo kamba, kata hiyo kamba, kata hiyo kamba, kata. Oh yeah. Malaika Mika, malaika Mika, malaika Baba, malaika Masia, ribazaya, inakataa, inakatakata kila kamba za wachawi, kamba za Yesu, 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 tunazikata, kata Yesu, irabazaya,
Kiwangawanga walionifunga, kichawi chawi walionifunga, nilivyosema yes.
Ndoto ulio ukilishwa kitu, unalishwa mairizi, unaona unakula chapati, unaona unakula nyoka. Wengine hata wanasema waliota wanakula nyoka, wengine wanakula nyama. Unaoteshwa kwa ndoto na unahisi ziko tamu. Bado ya hapo kila kitu chako kinaharibika, kwa sababu ndani yako kumewekwa spirit ya giza. Katika jina la Yesu. Baba, nakamata hapo kwa hilo tumbo. Wengine sio uvimbe, ni uchawi. Wengine saisazi ni uchawi. Wengine si maumivu ya tumbo, ni uchawi. Wengine ni majini Baba yaliyowekwa kichawi, ili watumie nyota yake, ili watumie nguvu zake, ili wakaweze kumtumia yeye, afilisikike, yeye apate shida, yeye agonjeke. Matunguli yanapata nguvu, waganga wanapata nguvu. Wakati akigonjeka, waganga wanapata nguvu. Wakati akipata shida, waganga wanapata nguvu. Wakati akihangaika, waganga wanapata nguvu. Baba, ninakamata hiyo roho yao, ninaikamata ikatoke kwa tumbo yake, kwa mwili wake, ikatoke, ikatoke. Roho ya kutumiwa, roho ya kutumiwa, ikatoke hiyo roho Baba, ya kutumiwa, ya kutumiwa, ya kutumiwa vibaya, maisha yake, mwili wake, nguvu zake, nyota yake, ikasaya, itoke, toa Baba, hiyo maroho yatapike, hayo majina yatapike, ikataya, yatapike, kila maroho za giza zitoke, toa, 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 toa.
Kile kitu kilichowekwa katika tumbo lako, rika mababosaya, nakishika kispiriti, nakishika kispiriti, nashika hiyo maisha yako, nakababobosaka hiyo nyota yako. Kuna watu ukikaa na wao wanakubadilikia tangu ulipokula zile nyama zao, watu wameanza kukubadilikia. Ulivalishwa sura isiyo kwa yako, uliwekelewa nyota isiyo kwa yako, uliwekelewa nguvu zisizokuwa zako, ili watu wengine waonekane nuksi, watu wengine waonekane msaada. Baba, ninakamata hayo maroho, nakamata hayo maroho, nakamata hayo maroho
yaliyoingizwa kichawi, yaliyoingizwa kiwanga, waliokutia kiwanga wakati wale Baba, ninakamata Yesu, kamata, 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 kamata Yesu, kamata hiyo, lazima itoke, wapende wasipende, lazima itoke, watake wasitake, lazima itoke, lazima ing'olewe, lazima ing'olewe, Yesu, hayo maroho, kamata kwa tumbo, kamata kwa kifua, kamata kwa miguu, kamata kwa kichwa, kamata, kamata, Yesu kamata, Yesu kamata, Yesu kamata, Baba kamata, kila roho, ikamata, ikaraba,
Saa zingine unasikia kichwa kinauma, baada ya kichwa unasikia kuna mnyama ni kama anatembea kwa mgongo. Unasikia amekuja kukita kwa roho, alafu roho yako inaanza kupasuka na kwenda mbio, alafu tumbo lako linasikia ni kama kuna mtu analishika. Baada hapo unasikia miguu yako ni kama inafura. Rabababoshata rika mama mama mama. Hata kama ulioteshwa na kula chakula na mume wako, hakuwa ni mume wako, alikuwa ni mtu anakuja. Ulikuwa unaonyesha chakula unakula na babako, ama unakula na mamako, ama unakula na ndugu zako. Sio ndugu zako, walivaa sura ya wao, walivaa sura zao kwa sababu wakupate wewe, walivaa sura zao ili wakupate wewe. Hata mimi nimewapata, hata mimi nimewapata, hata mimi nimewapata. Lazima watoke ndani ya mwili wako, lazima kitoke walichokulisha, lazima kitoke, lazima kitoke, leo kitoke, leo kitoke, leo kitoke,
Wengine wakiona maono kama yale, kama una mtoto mchanga, unakuta mtoto mchanga, kesho yake ameanguka na homa. Osaka. Hizo laini zote, hizo laini zote, hizo laini zote zinaingilia mpaka watoto wako, zinaingilia ujana wako, zinaingilia uzee wako, zinaingilia umama wako. Kila unalolifanya uone likifanikiwa, kila unalolipanga uone kufanikiwa. Wewe mwenyewe umeomba mpaka umekata tamaa, umeombewa mpaka umekata tamaa. Leo hiyo roho ambayo imekufanya ukate tamaa kwa sababu ya vifungo vya wachawi, vya majini, vya maroho, vya maagano, hizo roho ninazichoma hapo hapo walipokuwa kwa misitu, kwa mapango, kwa bahari, wilaya Yesu ina
Jina la Yesu.
Funguliwa, takasika, wekwa huru. Katika jina la Yesu. Kwa nini unakuwa mtu wa kulaumiwa na watu? Na mara ya kwanza huko unalaumiwa kwa nyumba yenu mpaka watu wanatamani kukufukuza. Oh my Lord. Uliwekewa roho mbaya. Unaona maneno makazini yamezidi mpaka unajua wazi hapa kwa hii kazi sitakikani. Hapa kwa hii ndoa sitakikani. Wacha damu ya Yesu ikafanye kazi ndani ya mwili wako. Wacha damu ya Yesu ikakutakase, ikaondoe hiyo maroho ya mikosi, ikaondoe hiyo maroho ya mikosi, ianzie kwa kichwa. Damu ifuate, moto utangulie, damu ifuate, moto utangulie, damu ifuate, moto utangulie, damu ifuate, ichome uchawi, damu itakase, ichome uchawi, damu itakase, ichome mapepo, damu itakase, ichome uchafu, damu itakase, ichome roho mbaya, damu itakase, ichome vifungo, damu itakase, takasika, weka huru katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Asante Bwana,
Asante Yesu.
wewe ni Mungu mwaminifu, umejaa uweza na mamlaka,
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
ukafungue na kuwatakasa.
Yes.
Oh Baba,
Ninakamata
kila maroho Baba yaliyokutumwa na kujituma katika maisha yako, ninakamata Baba kila nguvu zote za giza zilizotumwa kwako, zilizokutikia, ikanabosea ingia,
Maisha yako, choma Baba, choma machie, yamwachie, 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 achia, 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 uchawi, toka,
Wewe, wewe, toka ndani yake na kutoa wewe uliyekamata maisha yake. Kwa nini unamtesa? Kwa nini unamwonea? Rakabosa mama baba, nakamata hiyo, nakamata hiyo, nakamata hiyo,
naikamata, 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 itoke, toka, toka kwa mwili wake, toka, kwa yake, toka, toka, out.
Kila madhabahu rabababosha walikulaani kwa kutumia uchawi, walikulaani kwa kutumia tunduni. Baba, ninakamata hiyo. Hii ni ya kutamkiwa, hii ni ya kutamkiwa, hii ni ya kutamkiwa. Ninang'oa Baba,
Madhabahu ya kutamkiwa, madhabahu ya kutamkiwa, ninayang'oa leo, madhabahu ya kutamkiwa, ninayang'oa sasa, maroho ya kutamkiwa, ninayang'oa kwa anga yake, kwa mwili wake, ninayang'oa kila roho aliyotamkiwa ya kwamba atafanikiwa, ataendelea. Hiyo roho Baba, ninaing'oa, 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 ninaing'oa katika
Oh Baba Yesu, Yekaro Lesetayaro, tembea kwa watu wako, wafungue wote Baba, wafungue wote Bwana. Wameingia hapa wakikutafuta wewe, wamekuja hapa wakileta maisha yao mbele zako, wakileta mahitaji yao mbele zako. Wewe ndiyo msaada kwao, wasaidie Bwana, waokoe. Wengine hawahangaiki kwa kupenda, wanahangaishwa na yale madhabahu ya nyumbani, wanahangaishwa kwa ile midomo aliyotamkiwa wazazi wetu. Waliambiwa ya kwamba hautakuwa ya maana wewe na hata watoto wako. Hiyo spirit kweli ikakamata. Ulilelewa kuteseka na wewe still unateseka. Wazazi wamebaki wakikulaumu, na mbona kula pesa yao. Na ukiangalia wewe mwenyewe, si kwamba upendi kuwatumia watu, wamekamata pesa zako, maisha yao. Inua mikono yako juu, wape riziki zao, wape riziki zao, maana hata maandiko yako Bwana yanasema utupe riziki zetu. Mupe riziki yake, mupe alicho chake, ubariki Bwana, mupe yale anayotamani, mupe yale anayokuomba. Ubariki Mungu wangu, tendee mema, aone wewe ukitawala katika maisha yake. Haijalishi madhabahu za kwao, haijalishi maroho ya kwao, haijalishi vifungo. Bwana, wewe una uwezo, una mamlaka, una mamlaka Bwana, unaweza. Hakuna lisilowezekana, hakuna, hakuna lisilowezekana. Hata kama wao walilaani, Bwana wewe unatubariki. Hata kama wao walifunga, wewe unaweza kufungua. Baba una uwezo, Baba unaweza, unaweza, katika jina la Yesu. Mungu akubariki, tamanio la moyo wako likatendeke, kila ombi lako likajibiwe na Bwana.
Ukamtukuze Mungu kwa furaha kwa kile ambacho anaenda kukutendea. Ulitamani kuwa mwanajeshi, hiyo ndoto haitakufa kama ya Yusufu, haitakufa, iko. Mungu anashughulika. Barikiwa na hiyo kazi. Kila njama inayopangwa kinyume chako, wacha Mungu akakupiganie, wacha Mungu akakutetee, wacha Mungu akakupatie ushindi katika jina la Yesu. Ninaibisha kila aliyekuinukia, ninaibisha kila aliyekuinukia, ninaibisha kila anayekuinukia, naibisha kila anayekuinukia.
Natuma roho ya aibu kwake, natuma roho ya aibu kwake katika
Kila anayetangisha roho yako, kila anayezunguka maisha yako, nakamata hii roho iliyowekwa sio kwa yako, nakamata haya madhabahu zote,
ninazivunja katika mwili wake, ninavunja katika anga yake, ninakamata hiyo roho itoke kwa mwili wake, itoke kwa mwili wake, kila maroho yote yasiyokuwa yake.